Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tukikutana katika kipindi chetu cha kueleza sifa za nyumba ya Muislamu au nyumba ya Kiislamu. Tumeeleza katika kipindi kilichotangulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametaja mambo manne kuwa ni katika furaha ya maisha, na akataja mambo manne mengine kwamba ni katika mambo ambayo yanamnyima mtu furaha katika maisha. Tukasema kwamba kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ambalo ni katika furaha ni mtu kupewa na kuruzukiwa mke mwema. Na tunapozungumzia nyumba tusisahau kwamba hawa ndio wanaokuwa ndani ya nyumba, lakini Mtume hapa ametaja nyumba pia peke yake kama ni jambo ambalo la kuleta furaha katika maisha. Mtume anasema mwanamke mwema na maskan ambayo ya kumtosha mtu na kipando kizuri na jirani mwema. Haya ndiyo mambo yanayoleta furaha katika maisha, na ndio unatakiwa, yani unapotafuta kwenda kuishi sehemu fulani uwe unapeleleza mambo kama haya. Kwanza tizama, taban ikiwa umeruzukiwa kuwa na mke mwema, hiyo ni neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo unatakiwa uangalie, mimi jirani yangu ni mtu gani, nitaenda kuishi sehemu gani, nitaenda kujenga sehemu gani, nitaenda kukodisha nyumba sehemu gani, nitakuwa na jirani sampuli gani, kwa sababu ni miongoni mwa furaha katika maisha. Baada ya hapo, ikiwa umejaliwa kuwa na kipando kizuri, ni katika kinachokamilisha furaha. Baada ya hapo, ukawa wewe una maskan ambayo yaweza kukutosha ya kuweza kuishi ndani yake vizuri bila kuwa na dhiki, bila kutamani kingine, bila kuwa ni mwenye kukodolea macho mambo mengine. Haya ni katika mambo ya neema na furaha katika maisha. Mtume akasema kinyume cha hayo kuna mambo ambayo yanamnyima mtu furaha katika maisha. Kwanza ni mwanamke muovu ambaye hasikii maneno, hasikii nasaha, haambiliki, hafuati mambo ya dini, hataki kunasihiwa, akikosea hafai kuambiwa, hataki kuambiwa kosa lake, akiambiwa hataki kujirekebisha. Basi hizi ni sifa ambazo kwamba zinampa mtu dhiki katika maisha. Mwanamke muovu, jirani muovu ambaye hakusaidii kwa wema, hakunasihi, hakushauri kwa jambo zuri, hakuepushi shari zake, anajifanyia mambo bila kufikiria, hapa mimi na jirani, atajiingilia anapotaka ndani ya nyumba yake, makelele, sauti za ma TV, sauti za matepu, bila kujali. Huyu ni katika dhiki katika maisha. Jambo lingine, mtu kuwa ana kipando lakini cha dhiki, hii ni cha kumnyima mtu furaha katika maisha. Jambo la mwisho ni mtu kwamba hana maskani ya kumtosha kuweza kuishi vizuri. Sasa baada ya hapo tuangalie, tusiwe na majumba mazuri. Kwani Muislamu hafai kuwa na nyumba mzuri? Kwani Muislamu hafai kuwa na utajiri? Kwani Muislamu hafai kuishi katika majumba ya fakhri? Kwani Muislamu hafai kuishi katika sehemu ambazo ni za fakhri, za magarden na mabustani na majumba ya fakhri? Hafai hayo? Muislamu anafaa kama wengine, kwa sababu bali Muislamu ndiye anayestahiki hayo, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia ndani ya Qur'ani kwamba wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuneemesha akawa anatuambia, Mola ametangaza kwamba lau mutanishukuru kwa neema ambazo kwamba nimewaneemesha, basi nitawazidishia neema juu ya neema. Wewe umemshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mola ni vipi? Mola amekuneemesha ukawa na uwezo, umejenga nyumba ya fakhri, unaishi katika sehemu ya fakhri, una kipando kizuri cha fakhri, una mambo unayoyataka mazuri yote unayafanya, lakini ukawa wewe unayafanya kwa njia ya kumridhisha Mola, basi huko ndio kumshukuru Mola. Wewe una nyumba mzuri ukawa unamkumbuka yule ambaye hana nyumba mzuri. Wewe unalala vizuri ukamkumbuka yule ambaye ana dhiki katika maisha. Wewe unakula vizuri lakini ukamkumbuka yule ambaye amekoseshwa katika maisha. Wewe una watoto wako wanaishi vizuri ukawatizama watoto ambao ni majirani na wengine ambao hawako katika hali mzuri. Yaani mali yako ukawa wewe unayatumia katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sadaka zako, zaka, nidhamu yako, hakuna maasi, hakuna kushiriki katika maasia, kwa kutumia neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola amekupa kipando kizuri, ujue ni neema, unatakiwa mshukuru Mola, sio kufanyia maasia. Mola amekupa pesa, sio kwenda kununua maasia kwa sababu una pesa, bali unatakiwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumpa yule ambaye hakubahatika katika maisha.
Muislamu hapo atakuwa yeye amejua namna ya kutumia neema alizopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na huku Mola akatuambia, wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Mola ametangaza kwamba lau mutanishukuru basi nitawaongezea neema, neema ya uzuri, neema ya mali, neema ya ilmu, neema ya kila jambo liloneemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wewe ni mwenye kutumia neema kama hizo kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Mola anatuambia kwamba ikiwa mutakanusha na mutapinga hayo ambayo mumepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mali yako ni neema ukatumia vibaya, cheo chako umeneemeshwa na Mola ukakitumia vibaya, uongozi uliopewa ukatumia vibaya, utajiri uliopewa ukatumia vibaya, ukawewe watu hawanufaiki na wewe, watu hawana raha na wewe. Hapo Mola ashakwambia kwamba ikiwa umekanusha neema zangu, neema kukanusha si lazima kutamka kuwa nimekanusha, lakini ukiwa umetumia vibaya neema ulizopewa na Mola kwa kufanya maasi, kwa kumkhalifu Mola, basi ujue ushamkufuru Mola na ni ushakufuru ile neema uliopewa na Mola. Hapo amekwambia subiri adhabu yangu ambayo ni kali, kwa sababu ya wewe kutoshukuru neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukitizama, Muislamu anatakiwa ashukuru neema. Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kukumbuka kwamba haya nilionayo nimepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale anapotakiwa, na bali Mola ataka kuona athari ya neema zake alizomneemesha mtu. Na Qur'ani imetuambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tunaambiwa kwa kuhutubiwa Mtume sala sallam kwamba zungumza neema ya Mola wako ulioneemeshwa. Kuzungumza neema sio kujitangaza ndani ya msikiti, sio kujitangaza kwenye mitandao, sio kujitangaza barabarani, sio kujitangaza kwenye vikao vya watu, bali kuzungumza neema ni kwamba wewe kile ulichopewa na Mola unakitumia kwa kufaidisha wengine. Mola amekupa ilmu, unatakiwa elimu hiyo ikunufaishe wewe na iwanufaishe wengine, ujitolee kwa ile neema uliopewa na Mola. Mola alipokupa amekupa ni bure, amekupa bure, hujanunua kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa na wewe pia uwe utajitolea kwa kuwafikishia wengine na kuwapa wengine. Mola jana alipokuneemesha neema ya mali, hujanunua mali yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola amekutunuku na amekupa. Unatakiwa umshukuru Mola kwa kutekeleza yanayohitajika kutekelezwa. Hapo itakuwa wewe umezungumza neema ya Mola kwa vitendo. Neema ya Mola haizungumzwi kwa kusema mbele ya watu, mimi nina magari mengi, mimi nina mali mengi, mimi nina kadhaa, nina kadhaa. Huko ni kujifakhirisha, huko ni kujigamba, na hilo halitakiwi, linambomolea mtu na linamharibia mtu neema alizoneemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali mtu anatakiwa zile neema alizopewa azitumie na awasaidie na wengine na wengine, ili huko ndio kuzungumza neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi kwamba inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu anafurahia na apenda kuona athari ya neema yake alomneemesha mja wake. Yaani Mungu anafurahia kukuona kwamba yeye amekupa neema jana, ukawa wewe neema hiyo unaitumia na inaonekana kwako. Umepewa neema ya ilmu, fundisha ilmu, watu wafurahike na hiyo neema, na Mola atafurahika na neema hiyo unayoitumia vizuri. Mola amekupa nyumba mzuri, Mola amekupa mali, Mola amekupa uzuri, Mola amekupa fasaha, Mola amekupa kadhaa. Unatakiwa utumie hayo kwa njia ambayo ni ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu apenda kuona athari ya neema yake kwa mja wake. Toa, Mwenyezi Mungu amekupa. Watu hata wakakuona wewe unatoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tengeneza kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, samehe kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Athari za neema zatakiwa zionekane kwako. Umepewa wewe uwezo wa kutosha, usijinyime kununua kipando kizuri, usijinyime kujitengenezea nyumba mzuri, usijinyime kuvaa mavazi mazuri, usijinyime kuvaa kitu ambacho kwamba kina laik na uwezo wako wa kifedha, wala si fakhri wala sio kupita mipaka. Mwenyezi Mungu anafurahia kuona athari ya neema kwako wewe. Neema yoyote ulioneemeshwa na Mola, usiwe ni mwenye kuogopa kutumia, maadamu wewe unatekeleza shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni yenye kukuhifadhia mali yako na itakuwa ni yenye kukulindia neema ulizopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, kipindi kitakachofuata na vipindi vitakavyofuata tutafahamishana mengi na mengi ambayo yanatakiwa yapatikane katika nyumba ya Kiislamu na famili ya Kiislamu na maisha ya Kiislamu.
Ili nyumba ya Kiislamu itafautiane na nyumba isiyokuwa ya Kiislamu kwa sababu ya malezi ya dini, kwa sababu ya halali inayofanyika, kwa sababu ya mambo mazuri, kwa sababu ya sifa njema, kwa sababu ya hali ya kumridhisha Mola na mtume wake. Insha Allahu Taala, Mola atuafikie tuwe ni wale ambao ni wenye kusikiliza maneno na kufuata mazuri yake na kuepuka mabaya. Insha Allahu Taala, tukutane katika kipindi kitakachofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.